Hakuna rafiki au mtu wa karibu ambaye yuko karibu yako wewe ambaye anafurahi wewe uweze kuita chawa. Hapana, hakuna mtu kama huyo hapo. Anayekubali kuitwa hivyo, basi ujue yupo kwako kimaslahi, na unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu mtu kama huyo ni rahisi sana kuondoka kwako, na siku ukianguka yeye ni furaha kwake, kwa sababu unapomuita chawa sio kwamba anafurahi na sio kwamba anafurahi yeye kuwa chini yako, kwa sababu kila mmoja anatamani kupata namna fulani hivi ya kuweza kuheshimika. Of course sio kuitwa chawa, kwa sababu chawa ni kama umemdharau. Sasa mimi naweza kukusanua ni kwamba unatakiwa kujipanga mapema sana ili siku ya anguko lako isije ikawa furaha kwa wale ambao wanakuchukia. Sio hata machawa wako, hapana, hata wale ambao hawapendi wewe uweze kufanikiwa, basi watafurahi siku ambayo wewe utakuwa umeanguka. Sasa hii ni kitu ambayo inaweza ikakufanya wewe hata siku ukiwa hauna wasiweze kujua na wakuone tu kama ambavyo ulivyo leo. Jenga kama hivi, na unaweza ukajenga jengo ukafanya biashara katika jengo lako hilo hilo bila hata kwenda ukapanga sehemu nyingine, itegemea tu jengo lako liko maeneo gani. Sasa hili jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, ikiwa chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, sebule kubwa ya nafasi ya kutosha tu, jiko, choo cha public, lakini kuna frame ya biashara kwa upande wa nje. Kwa hiyo ukiwa katika jengo hili hapa unaweza ukafanya biashara, lakini pia ukaishi hapo. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikifanya nowadays au siku za sasa hivi, kwa sababu sio lazima uishi sehemu tofauti na unakofanyia kazi. Unaweza ukaishi sehemu hiyo hiyo na ukafanya kazi, kitu ambacho kiweza kikakurahisishia sana wewe kuweza kuzipangilia ratiba zako na kuona namna gani unaweza kuendesha biashara yako kiurahisi sana, kwa sababu unakuwa uko karibu zaidi na biashara yako kuliko ukiwa umepanga eneo lingine ambalo umepanga linakuwa ni mbali au tofauti na eneo ambalo wewe unafanya kazi zako. Jengo hili hapa lina upana wa mita 9.1 na urefu ni mita 10.2. Kwa hiyo unaweza kuona sio kubwa sana, ni simple, lakini likiwa na vitu fulani hivi ambavyo ni vizuri zaidi. Na pia kama mtu atakuwa ana dream au ana upendeleo wa kuongeza zaidi ya frame hata zikawa hata 3 4, unaweza kufanya hivyo. Na hapo pia itategemea tu kiwanja chako kimekaa vipi. Japo zikiwa nyingi zaidi lazima uweze kupata ramani ambayo itakuwa iko free zaidi tofauti na hii hapa, kwa sababu unapokuwa unaongeza kitu lazima uweze kuona namna gani ambavyo utaweza ku manage au jengo hilo liweze kutoa huduma stahiki kulingana na size ya watu watakao kutumia jengo hilo hapo. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuona jengo ni la kisasa zuri, na ukiweza kuangalia hiyo frame ilivyotengenezwa hapo ni amazing of course, ni amazing of course. Na mtu ambaye atakuwa akiishi katika nyumba hii unaweza ukaishi hapo ukafanya biashara kama ambavyo nimekuwa nikizungumza hapo awali. Kwa hiyo ni mchongo tu ambao mimi nakupa, usije ukafikia hatua ya wewe kuanguka na ukachekwa kuonekana kituko cha mwaka katika ulimwengu huu. Basi unatakiwa kujipanga sasa ili mambo yasije yakavurugika hapo mbeleni. Endelea kuenjoy kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa. Nikutakie tu ya kwamba unatakiwa kujifunza na hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii, kwa sababu kila siku karibu tunapost ramani, tunaweka plans tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa umetufollow, rahisi sana wewe kuweza kupata ramani na kuweza kuona idea tofauti tofauti za ramani. YouTube tunaweka videos za muonekano wa 3D na videos ndefu zikiwa na maelezo ya kina kama hivi. Kwa hiyo ukienda huko nako itakuwa ni unyama zaidi. Karibuni sana.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ,
We Misomisondo.
We tumetoka mbali sana.